Kwa majina naitwa Koplo Rehema Makala, ni mwalimu wa usalama barabarani mkoa wa Mwanza. Basi siku ya leo na sisi Jeshi la Polisi Tanzania mkoa wa Mwanza tumebahatika kupata banda ambalo banda hili linaweza kutoa au kushirikiana na uzinduzi huu wa kampeni ya kitaifa ya msaada wa kisheria ya Mama Samia. Kwa uhalisia kwenye banda hili tuko vitengo viwili. Kitengo cha kwanza ni kitengo cha dawati la jinsia na watoto, lakini pia kitengo cha pili ni kitengo cha usalama barabarani. Sisi kama kitengo cha usalama barabarani tuko hapa kwa ajili ya kusaidia wananchi kwenye masuala mazima ya msaada wa kisheria. Kwa mfano mdogo tunaweza tukazungumzia ya kwamba sisi ukiangalia sheria yetu tunayosimamia ni sheria ya usalama barabarani sura namba 168 ya mwaka 1973 iliyofanywa marejeo 2002. Ukiangalia sheria hii kwa asilimia kubwa inamzungumzia dereva. Sasa huyu dereva basi mahali hapa tuko tayari kumsaidia kisheria, hasa kuzitambua haki zake, lakini pia pale ambako anahitaji kwenda mahakamani kujitetea kisheria, lakini pia pale anapokutana na askari polisi, basi kwa ajili ya kujibu hoja, sisi tuko hapa tayari kumsaidia. Lakini kubwa zaidi, tuko hapa pia kumsaidia huyu dereva kuzipunguza au kuzuia kabisa ajali ambazo zinatokea kizembe barabarani. Kwa tuko mahali hapa tunaongea nao, tunawashirikisha mawili matatu, lakini pia wao wanatushirikisha. Lakini pia katika banda hili tumeenda mbele zaidi, tunayagusa makundi yote ya watumiaji wa barabara. Mtumiaji mwingine wa barabara ambaye tunamgusa mahali hapa ni abiria. Naye tunampa sheria inamtaka afanye nini anapokuwa barabarani, lakini kipi ambacho anatakiwa kukifanya na kipi ambacho hatakiwi kukifanya. Tumekutana na maswali mbalimbali. Kwa mfano, tumekutana na wateja ambao wanauliza, mimi nikipata ajali natakiwa nianzie wapi, natakiwa nifike wapi? Kwa hao wote tunawasaidia mahali hapa. Wale wote ambao walipata ajali, kesi zimekwisha mahakamani, sasa vipi anapata haki yake, tunamkumbusha mahali hapa. Kwa hiyo tunatembea na watu wengi, lakini pia hatujaacha, tunachukua pia makundi ya watoto ambao watoto hawa pia na wenyewe wamekuja kutuuliza wanapokuwa barabarani, anafika mahali kondakta anamsukuma, dereva hataki apande kwenye gari, nini anatakiwa kufanya? Naye huyu mtoto tunampa msaada wa kisheria, ni nini anatakiwa kufanya na hatua gani anatakiwa kufanya ili basi kukomesha vitendo vyote ambavyo vinaendelea barabarani ambavyo ni kinyume na matendo ya usalama barabarani.